Ukiachwa tu na shushu.
You know the problem with these women, JB, that I wanted to tell you, you can want to protect someone and reach out to them, but tena kesho kesho utawaona pamoja. Hiyo ndio shida, hawa wanawake kuna kitu
I wanted to tell you the same thing.
Mi nashuku, unajua Sabrina hajaongea anything negative about Samir. Mi
She
that's why
nashuku watakuja kuungana.
can't because she knows. She's afraid.
Unaona mtu kama huu, hawa watu wako so toxic, hawa wanawake pia wako in that mix yenye hata ukiwaambia nini, huyu mtu atakuja hapa akiwatusi
Yeah.
a lot of bad things and then they'll go back. Unaelewa?
They'll go back.
Ni tu ndio maana nilikuambia Samir ni version ya ni Kisi version ya Big Daddy. It's just a Kisi version ya Big Daddy, hakuna difference.
But the difference ni ati Samir anatumia coins zake hizi two coins $1 nini.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Honestly. And then you can see the way she's hurting herself. And then now it annoys me because I feel like every single time she and I encounter issues now say she's the one that gets hurt by the end of it. Big Daddy just keeps on going. You know, like mi humhurumia alafu anakasirika sometimes. I'm like, sujipende aki mama lao, we ni mluya mrembo, kuna body fiti. Niwacha niwakumbushe kidogo, wazee hukumbuka.
Kuja ndio ugonjwa yake ama?
Yeah, so venye alinipigia simu
Nimekwambia Diana, naona niruka.
yeah, alinipigia simu, he called me from alinipigia with one of our very close friend. I mean, to me she's very close. Alinipigia kwa hiyo friend nikamwambia, hey, mwambie ninamuishi mazuri, ninamuishi quick recovery. And that was it. Nikanyamaza. Watu wakaanza kusema, ai, kwani wewe umesema tu Huruma ni estate? Nikasema, mimi, watanipatia update what is happening, like, sitaki tu story mingi. But then akanitafuta tena akisema anataka ni anipee power of attorney. Ukisikia mtu anasema akupatie power of attorney na ako ICU, of course itakunini, itakusumbua akili kidogo, like you know what is happening, na huyu ni mtu mwenye uko na watoi na yeye. So nikasema
Ai.
nikanyamaza. Akanitafuta paka ananitafuta paka na strangers, people are calling me, people are sending screenshots on TikTok.
Lakini sijauliza kwa ubaya. Big Daddy hata akikupatia power of attorney, you are power of attorney for what? Big Daddy owns nothing.
No, and it's not power of attorney for owning stuff.
Diana.
Big Nani. Unajua in the hospital you can give power of attorney in case of anything. That person can make decisions on your behalf if you cannot make
Decisions gani mama lao? This is not Elon Musk. Like, oh my God. Like,
any decision. That was the purpose. It was not materialistic stuff.
But let's just be honest, Big Daddy would not have failed to get medical attention because he didn't have a power of attorney. He would have still gotten attention in the hospital.
He could have gotten, but I'm just telling you what he told me. So when nilienda hapo nikaona si need hata hii power of attorney. Ako tu vizuri, he's very coherent, he's using all, akili yake bado iko intact, memory yake bado iko intact. I was like, I don't need this power of attorney, but then, sikuiguzia, sikufanya anything. Nikatoka tu hosi hiyo day.
She's suffering from mapenzi.
It was not that important anyway. That's just me saying it. Unaona? And also mimi nashangaa. Yes, umesema alikuwa ni baba wa watoto wako na kila kitu. Like, so, or you are doing it for in terms of humanity because you felt like this is the father of your child.
Of course it's still gonna be that one. I can never erase it. Of
Hey, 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 hey.
Mama Lao makes it feel like si hatukuzaa akina wanaume. Ui, kwani wako wapi mababy daddies? Of course it's gonna be. That is gonna change that. You know when you have confidence to say such a statement about a man, you are truly, truly in love with that person. Like nothing can change the fact that this, yeah, love is sweet oh.
Because it's gonna be all the time, every day.
Has he seen your children now? Ameona watoto sahi?
Steve amewaambia hapa, mimi sitaki story sijui naleta sijui machai sijui za watoto za nini.
Sio chai, tunaulizia tu because you're out here.
With Steve when I was calling, I called him because after hospital I told him, hey, I was supposed to leave, and then he was not discharged. And since I was already with kids in Washington, I was like, he can see his kids. So, when I left hospital, even Steve had me, nikimuuliza, when you are being discharged, I want to go back home. I come with kids so that you can see kids before, when they home, because sikutaka, because najuanga anakuanga
Kwani mama yao kuna mforce kuona watoto? Gai, Mungu wangu wa Nazareti. Gai, kwani why are you carrying that whole burden? Why are you killing yourself over the fact that ati huyu msee anataka, mwanaume anataka kuona watoto wake, anaweza kupoteza saa 8 za usiku pale huko, atatafuta mpaka mapolisi wakutafute wakushike ndo aone huyo mtoto. You don't have to do all these things, baby girl. Akisi ujipende kidogo.
hii place, I didn't want hiyo kitu ya kusema, oh, you brought kids, and you know by American law, Diana
Nani atakwambia you brought kids if in the first place they're not even interested in knowing if the kids are around and they're not even interested in seeing the kids? What makes you think they like they're going to start pointing fingers at you for what? They were not interested in the first place, baby girl. Already hawako interested in the first place. What makes you feel like they're going to feel like that you did them so bad by not showing them the baby? I mean, it's not your work to bring the babies and tell them, hello, babies are here. Can you see them? Yes, come and see babies. Now, babies are going away. Can you tell babies goodbye?
Mfunge na kamba amshuke by force.
Kemi aliniambia ilibidi hai na siwezi na nini mob.
Uko serious?
Yeye nani Kemi aliniambia haezi onekana na ile nini na atume nini, atume Lion na nibebe Lion aonekane na ile nywele waanze kuimba Justice for Ayieko.
Imagine.
Vile Diana Rose ameglow hapa.
Anataka watu waanze kuimba Justice for Kemi.
Mapenzi na mtoto at the same time.
We
Magitacha.
Lakini si hii maji yangu yani mpaka mahali ifai kuchambwa, hata kama hakuna kitu ya kuchamba, lazima watafute something bad to talk about.
Mwaki alikuwa amesema atatafuta Kemi na kichana.
Ai,
Yeah, that's just the
Very true.
ai.
But let me tell you, I think I am so happy and proud of what happened yesterday because
Oh yeah.
Hey.
You know, kuna mahali nilipita mpaka wanasema ati all so calm and beautiful. Aga kierere supposed to appreciate.
I don't know, I'm not gonna judge her, but she seemed to have been doing something cunning. I don't know why.
Ah, alijitumia. Kwani ukumbuki nikimwambia aweke mikono juu nini coins zilikwama? Alikuwa anajitumia mavolt.
Ule naye alikuwa anajigift, I swear. Ule alikuwa anajigift.
Alikuwa anajigift. Saa zile nilimwambia alinini coins zilikwama. Alikuwa na gifters, yes, lakini kuna time alikuwa na nini.
Yeah.
Imagine mpaka na analyze hiyo mahali ati nilikuwa na muattack. Guy.
That's just sad.
Lakini
I actually liked that
Ala.
unajua
lady. Nili like yule dem alafu nika like ule mwingine ule chali mwenye alikuwa mali safi wa country yao. Kulikuwa na mali safi wa country yao pia. Mwenye apendi kushindwa.
au alikuwa Somali, yako wa South.
Ni Msomali eh.
Mali safi. How is Mali safi? Gosh. Aki game trauma.
Expected my friends to come. And those are the people who came. You were there as a distraction.
Ndio nikupe hii attention, na ndio kwa maana unashinda ukiongelelea tangu asubuhi, na mimi sija complain. I'm not complaining. Hata hii yenye nasema ulikosa kuona Kenyan flag, I know it's just jokes. I mean, you knew exactly what you were doing.
We JB, are you serious? Mi sijawahi kuona daktari mwenye ana address patients.
Ah, JB, wacha kuaddress huyo mgonjwa tafadhali.
Imagine huwezi kosa, imagine.
Huyo anahitaji therapy.
Eh?
That doesn't make
Unabishana na mwenda simu.
Tulikuwa tunaongelelea
Unabishana na mwenda simu JB, tutajua what is the difference.
Si hata si nini.
Hata
and then it becomes about you and you are not the topic of discussion, then to me, I think such a move is a bit selfish in my opinion. I don't know. She just came to distract or she came to, I don't know. I felt a bit, I would use the word unsettled.
Let me add on to whatever you're saying on that same energy. Could it be that she found yesterday a good time because everybody was in high spirits and then you were around, everybody was bubbly, and she was like, this might be a good time to like try and iron things out, because maybe most probably most of the times when she passes at JB's platform, maybe later in the night, people are in tea or yani there's something that's going on that maybe does not match whatever she wants to come up and say. So I think maybe she found yesterday a happy day and she was like, okay, perfect opportunity to maybe come and iron things out with the two of you. But then again, on that same energy also, I saw an
You've written that a million times. Yes, I was entertaining it. Are you satisfied? Are you? How many times have you written that comment? Write the next one.
Kwanza hebu niangalie nimelipa tax kwa hii platform kweli? Unajua kukaa kwa guest ya mtu na hujatuma hata hatmi ni vitu zingine za aibu.
Oh, heart me.
We. Guys, nani wacheni ni wa mtoto anataka hatmi. Tumeni. Tumeni hatmi.
I think the host guys are to tap tap.
Guys,
walipe ushuru. Hakuna kukaa kwa guest bure.
hebu tumeni hatmi. Mtoto anataka kuona hizo hatmi. Mtoto anazipenda. Ah, thank you, June. Zinakaa poa. Tumieni mtoto hatmi please kwa platform.
Aki umenikumbusha.
Okay, babe.
Tumieni mtoto hatmi.
Di, umenikumbusha unajua umenikumbusha nini? Umenikumbusha one place you sent a lion before, alafu ukaambiwa hiyo lion ilikuwa taxation ya kuwekwa guest big screen.
Unaona hii platform haki nimeona.
Hey, ah, ah.
Guys, I appreciate you. Also, wale wenye wamesubscribe, today I have a new subscriber. Thank you so much, Woman King.
That's really good. That's really good. Guys, hebu mtumeni hatmi. Mtoto anapenda hatmi. Mko watu 604 guys. Mtoto anapenda hatmi. Tumieni mtoto hatmi ndiye alale.
Tu una feel ball na kupeleka hivyo, you just need some fresh fresh air kwa kichwa. Because unajua mimba sometimes huwa ina
I just sikutaka anything on my hair. I wanted my scalp free. I wanted to wash it and oil it. Unajua. So that's what I wanted. Hivyo tu.
Ati mimi na gain na wewe.
Unajua naenda kupanda tu ndege hivi na hii nywele yangu. Because anapanda, I'm traveling at 2 o'clock, so there is no big deal.
Jana sasa ushike mosodo ama ushuke matuta mbili.
Ah, nenda tu na
Utaki stress.
Haita freeze, haitaenda ishikanie huko mbele. The problem ni kushikana, but anyway, kama iko soft, haya twende nalo. Sio ukafika Texas kwa kama mwendo wazimu jamani. Nywele imekauka kaukau like a mad person.
Tunafika huko 5 o'clock in the morning, so there's no big deal.
Okay.
Nafika 5. Yeah.
Hauko soko unajua di ushatoka soko so.
Ebu ati Damaris lies too much. Damaris analai wapi tena? Ebu turudi sisi tuna nini?
Twende.
Sisi kazi yetu ni thank you Pink Cadillac. How are you, Pink? Umepotea leo. Nilikuona mahali.
Niwarudishe kwa Saint. Ama oh, nilikuwa nawachezea recording but anyway, twende kwa Saint.
Fauzia ati. Hebu turudi kwa Saint tusikie recording we have. Ati mimi siamini Fauzia.
Ni Saint ama ni kwa nani? Rising Star.
Rising Star pia siku hizi ameamua kuwa toxic.
Really? Tangu nianze kufungua platform yangu huwa inapatanga nikiwa open na yako open most of the time.
Pesa, yes. I not go back
Hey, Dana ushapostiwa jameni.
and forth with you. That's it.
Anything.
I got a letter and I was investigated.
Hakuna kitu alikuletea. Hakuna kitu alikuletea. You are not investigated for nothing. You are lying.
And that's good to know.
Diana Rose, hey, yawa, ah, ah. We.
Kidogo
Siko.
kidogo, hii ni hii.
Yes, that one played. There's an unphoto state ID.
Okay, tulia kidogo.
Sijui mnabishana nini surely.
Ngoja. Damana, yours truly, tulieni kidogo. Mi the reason as to why sijaingilia hii nini yenu, hii conversation Damaris the record sikuwataki.
Mimi na wonder mnabishana na mimi nini?
Kidogo kidogo tu please, kidogo tu. The reason sijaingililia ama siwapishi ni kwa sababu mimi am not in the US, but then nime Google Florida state ID ya Florida lazima ikuwe na picture.
Cheza hiyo recording.
I don't know why, nime Google tu.
Thank you.
I've just googled, but I'm not in the US. Maybe Google inaweza sema something different from
Kuna ID na kuna DL na kuna DL, nini, kuna ID na kuna DL na kuna ID zenye hazina photo. Hiyo ndo kenye mna argue na for no good reason.
What?
Mnanichukia, mnanikanyaga bure for no reason.
Wait. Wait. Damaris anasema kuna ID yenye haina photo.
ID ya Bigi ilikuwa ya Florida ama ya wapi? Sijasema, sijaspecify ilikuwa ya wapi, but nimesema haikukuwa na picha na haikukuwa na expiry date. Why are you putting words in my mouth? Eish, guys.
Rising Star, umeelewa what my concern is? There's nothing wrong with it.
Ziko different.
Yo, tulieni kidogo.
Okay.
Cheza hiyo recording, Rising Star.
Nini, ID na driver's license ni different.
Nacheza, ngojeni, hatukuwa tuna
Like what the fuck? And why are you guys asking me about documents za Biggie anyway?
Diana Rose.
Sikiza, hatukuwa tuna nini.
Blink if you need help.
So mimi like hii story ya documentation, okay? Documentation saa zingine inaweza tuletea shida hapo mbele, either ilete nini Big Daddy mwenyewe ama ilete Dama, because there is a time pia Dama aliongelea something hapa na ni tulishauti hapa kabisa, tulishauti kusema Dama could not have said that, especially hiyo part ya Biggie akiwa hospitali, mama yao alisema ati alienda kuchange documents nani sijui Jojo alikuwa ameweka sijui single, mama yao akaenda akaweka he's still married, something like that, and Damaris was like ilimsaidia kuandika single, ilimsaidia, that's why alitoka bila bill. Unaona vitu kama hizo guys, sometimes tukiprobe into things sana
Yeah, mnauliza vitu zingine zenye mnafanya nina spill tea for no good reason.
zitaleta some problems, okay? But then it is so good pia watu kulearn the nini, the facts on ground.
Mpaka kuna states zingine sahii wana transform watu wanakuwa wanaongea story ya inaitwaje? Kufly na ID because sahii wanataka watu wache kutumia passport kufly, unatumia hiyo state ID yako kufly. Unaelewa? Na hakuna state yoyote inaweza kuwa na ID bila picha. Your photo ina ku-identify.
Ni real ID. Unaona?
Yeah.
Hakuna ID unaweza kuwa nayo bila picha. Dama ni muongo mkubwa yenye sijawahi ona. Driving license iko na picha yako. State ID iko na picha yako. So sijui anasema nini, na zote ziko na expiry date na date of issue. Lazima zikuwe na date of issue na expiry date zote. Sasa kama ID haina picha itakuwa identify aje guys? You guys, let's be serious. Eh? Aya, hemu zoom.
Somersault. Nitaanikwa kabisa, I don't give a shit, but nasaidia watu.
Wanda alitoka Florida akakuja Washington. Hakukuwa na DL at all ama like anakuja na DL ya kutoka Florida ana transfer to DL ya Washington.
Hakukuwa na DL completely, ilikuwa imeexpire.
Oh, so
Angeweza renew kwa sababu passport yake pia ilikuwa imeexpire. But Washington you can. And that's why I told Big kuja.
Ooh.
Someone. Weka post back up.
Damaris, I want to make this very clear. I'm not blaming.
Weka post hapo. Weka post hapo. Kwa hiyo live tulikuwa tunaongea DL. Hapo ndio Kenya mwelewi, sweethearts.
Okay.
Ninawaambia kuna driver's license na kuna state ID. Hizi ni documents mbili different.
Okay.
Biggie alikuwa na state ID na hiyo expired passport ndio zenye alitumia kutravel. Si driver's license yenye imeexpire na passport imeexpire. Hiyo ndo Kenya mwelewi. Kuna state ID na kuna driver's license.
Yes.
Dama,
Mbona tuelewani mpaka hapo?
Dama,
Na he was able to travel. Kama ange, yeah, alitumia you can fly ndio hii hata.
Dama. There is something that's called Real ID Act.
You can travel. Eh?
There is something that's called Real ID Act. Na ilikuja siku ya President Bill Clinton. I've been here that long. All the state ID, the federal IDs, they have to have an expiration date and a photo. Big Daddy alikuja after Bill Clinton. Big Daddy has been here 10 years. Gani?
Do not ask me that question. Ask Biggie. But at the end of the day, he traveled through the international airport na akafika Washington. Muniulize maswali kutoka vile alifika Washington. Do not ask me.
I think Dama hii swali, I think hii Dama hii swali tukiendelea kuprobe into it una set up Biggie to some extent.
Do not ask.
I think hata tuachane naye because it is kind of it is setting up Biggie.
Exactly. Ndio maana nasema you guys should ask me after amefika hapa.
Yeah, it is really setting up Biggie.
Alafu pia you can travel with an expired nini passport for up to 1 year if you guys didn't know. You can.
Mimi nafurahia vile ulifanya, ulitafutia huyu mzembe kazi ili tujue yeye ni mzembe. Mzembe akakataa kazi. Sasa the only thing left ni change.
You can get an non-photo ID. It's just federally unacceptable because of their yes. Eish.
Hebu guys, I think we move on from there because ni kama Biggie is being set up guys, kwa sababu this thing mi nimeanza hata kuifikiria tena itakuwa tuna set up Biggie. Okay, Dama is answering questions but then at the same time inaleta flaws about how Biggie went around this
Anyway, wacheni, I think it's time for me to just drop because mnaniuliza vitu very sensitive zenye hata mimi sijui.
Mwendeni muulize Biggie hizo maswali Biggie.
Jamani. And why? Why will somebody mwenye aoni, I'm sorry, wewe mwenyewe ni kinaitwa kipofu, uoni, and you're trying so hard kuvukisha watu mto. Somebody like huyo dem ana makaratasi. Kulikuwa na sakasi yake mingi sana hapa hii TikTok. She tried so much to show, oh, niko na makaratasi. Nick huyo bwanake alikuwa akiitwa Nick. Nick alinifailia makaratasi. No, tumetoka kwa Nick alinifailia makaratasi. Oh, I got my own green card through EB, visa, whatever. Like literally, why are you lying to people? And also another thing that you don't know about this system.
Unajua Dama is a liar and unajua anapenda kupiga kelele na kupigia wajinga wenye hawamjui kelele. Those who don't know her ndio wanaweza kumsikiza. Ni mjinga. Imagine for example, ati anaambia watu eti mtu anaweza kufile asylum hata kama ako married. Guys, you can be married when you are already in the process of filing asylum, but not the opposite. Kama umemarry an American citizen na umekaa kwa hii nchi for more than 10 years, ukienda kufile asylum, my friend, that is gonna be a direct denial. Unajua ame mess up Big Daddy vibaya sana, ni vile tu hataki kukubali. Ame mess up Big Daddy because number one, hiyo kitu ita pop up. Big Daddy ako married to an American citizen, mbona hakufile? Unaona, na huyu mtu yes, because we ukinini American citizen unafaa kuwa anakufailia makaratasi.
Also,
Alafu kitu ingine tena, mbona amefile asylum 10 years? Ni danger gani anakimbilia 10 years later? Unaona, because hajakuwa kwa country yake in 10 years. So what is the danger you're running away from in your country? Because when you're seeking asylum, you are a person that is saying you cannot go back to Kenya because you are afraid hautakuwa sawa. Unaona?
Yeah, alafu D also, don't forget to add on to the fact that he cannot withdraw it, as we said the other time.
Eh. Doesn't make hawezi kuwithdraw hiyo asylum yenye amefile sahi, hawezi. Because what would be the basis of his withdrawal?
Yeah,
Because itakuwa marked kama fraud. Alifile fraudulently.
be fine.
Yes.
Yeah.
But you see, that's what happens, Asana Diana. I've done research, by the way, and it is about to be analyzed by Harvard about Kenyans in abroad and more so in America. Most of them Kenyans who are here, what they do is, and that's why you have to be very careful. Unafika a place like Seattle where there's a lot of Kenyans, na juu mtu yeye aliweka makaratasi yake na asylum na ikakwama, anakuambia kuja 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 nikuonyeshe nini back route, kuja nikuonyeshe. And that's what Dama did to nani, to Big Daddy without understanding kesi yake, you know, kuja haraka haraka upate makaratasi ya kufanya kazi and then you mess up everything.
Memes tena yeye ndiye atakuwa the reason why the Big Daddy anakuwa deported.
Yeah. Yes, a mess. And also people, you also need to advise Dama.
Yeah.
Mtu kama yeye ana makaratasi, ana right ya kukuja hapa kwa hii mtandao na kuambia watu, oh, nilionyesha so and so kuweka makaratasi. Because the first thing they ask you pale kwa interview, have you ever in time ever tried to advise somebody or bring somebody from your country to this country? Hiyo ni question almost number 15 or something. They ask you that. Na kwa hapa akijifanya, oh, ni mimi nilifanyia juu, hata ataripotiwa aambiwe wewe ndio unaonyesha watu nini chum za kukuja huku na backhand. That was uncouth, that was a classless.
Imagine huyu mwanamke huyu mwanamke ameenda kupost kwa platform yake eti alisaidia Big Daddy kutafuta kazi na hana makaratasi.
Wazi wazi.
Imagine, na anasema hivyo, anasema kwa recording kwa platform yake eti alisaidia mtu mwenye hana makaratasi kupata makaratasi.
Waruaji.
Alafu nikamwambia eti angoje tu 6 months atapata work permit na nini inaitwaje hiyo kitu na social security. Do you know how sad that is? Yani ni ujinga. You can't do that.
Wewe nakumbuka alituambia kuna license.
Hmm?
Huo nilikumbuka tuliambiwa hata Big Daddy amepata license.
Kuna mtu amekuuliza hapo juu Diana, also what is the wait time before filing for an asylum? Triple S amekuuliza hapo juu.
Asylum should be filed within a year of your arrival in America. One year within your arrival in America. You file for asylum one year. Huh?
Manze, hizi mambo za nini za immigration. Do, hebu wacha nikae hapa Kenya.
Very sensitive by the way. Ni wajinga tu anaongeangeanga immigration hapa kwa hii mtandao. Very sensitive. Amesema alirudi shule kusoma akakuwa paralegal. Jesus Christ Lord. Na hiyo ujinga yote.
Aki Mwanahara.
From YouTube. Aliwatch few YouTubers akakuwa paralegal. Jesus Christ Lord.
Paralegal.
Have mercy on us.
Guy, my goodness.
Mwambieni arudi shule ajue kuosha watu kitimba. She can be good on that.
Nakumbuka zile enzi zenye nilikuwa naona nani akiendesha Tesla, nikasema we dama amejipanga. Alienda US
Tesla gani? Ya kurent.
Mimi nilikuwa nafikiria ni yake.
Hapa Amerika Uber unaweza rent gari yoyote. Umesikia?
Wala. Yeah.
Unaweza rent hata Mercedes ukitaka kwa Uber tu. And you can drive any car you want.
And the worst thing is to drive a Tesla and you are renting a house.
Nini? Mtoto anakula waru na mchele.
Diana yao. After hiyo utaongeza omena na maji.
Nisipo kula ni, unajua niko nasikia niko exhausted. I don't know why. That's so weird. I think ni kuongea.
Aya, Fati.
Alafu I think it's been long tangu nikanyagane na mtu kwa TikTok.
Inatakingi energy.
But sikuwa na feel ni kama natumia energy.
By the way, Grace,
Na you come. Wewe unajua wewe mcharazano yako huwa ina flow.
Grace,
Ati niekee Damaris energy mimi.
hiyo tutaki hiyo.
Mopa.
Grace,
Mtu amekuja hapo kusema ati tu zoom Rachel.
Yes.
Nani anaweza zoom Otoyo?
Yes.
We don't zoom Otoyo.
we nikuulize Grace. Grace, nasikia ulikuwa ulitry kukuwa member of parliament. Is that true?
Ah, aliku MCA.
Oh, ilikuwa MCA.
Grace, fungua mic utuambie.
Itabidi tu
Alivai for MCA position.
anyway. Oh, we Grace, inataka tuweke nini? Tuweke inaitwa aje political nini analytical hapa hivi kwa mtandao one of these fine days.
Nimerealize Mwanaera anapenda siasa, which is so nice.
We should do that by the way.
I like that. Hata mi napenda siasa.
Siasa ya kila mahali, we should talk more about Trump, you know,
Ila mtoto ako sawa, takunywa strungi saa hizi, mtoto yataka strungi.
and you educate some about immigration pia. Na hata nani Lady J ako welcomed for some questions, you know, debate.
Huyu haezi kuja.
Hey Gracie.
Unaota.
Hawezi kuja hapa kwangu.
Unaota, unafikiria anaweza kuja? She can't show up.
No, si unajua she invited me. She said last time aliniambia kama mimi ikiwa kama mimi ni mwanamke niende kwake.
Hawezi. Hawezi.
You know, but the problem na yeye ni hatataka kusikia atani mute. You know, that's the problem.
Jacqueline cannot, hawezi hata ukimfanya.
We need a platform kama ya Gracie whereby we can sit, you know, ask questions, you know.
Kwa Grace anaweza enda hapa kwangu, Jacqueline hawezi kuja.
Nitawaletea Jalango pia amwelezee.
Kwa Grace anaweza enda hapa kwangu hawezi.
Ya, si ndio nasema I'll see how we can bring Jalango amwelezee how much she need for her to be able to get a party, you know?
Yeah. Yeah.
Saizi hata wakina Jalango wenyewe wana fumble, hawajui watasimama na gani.
Yeah, that would be so good. By the way, my followers wa Lady J, mwambieni we need to host her one of these fine days.
Yeah, they look like watermelon. She's here. Lady Jacqueline is.
Pia kwa hapa online.
Alikuja hapa akatugift na akaenda.
Eh, alipita hapa mara mbili.
Atukome na tutue hata na yeye. Ile hajajulia mtoto wangu hali.
No, hiyo time ni ile time ulikuwa pale kwa nani, kwa Steve.
Tumepitia hapa tukashangaa ni aje
By the way, aki wewe na Steve umenichekesha.
kwa Steve.
Nilikuwa chini ya table.
Ukipiga ile nduru, ukimimika Luoch.
Eh, ulikuwa
Ndo alikuwa.
Aki, I think Diana wewe ni comedian. Tangu uniambie venye Kolo anaitishanga bibi yake watermelon, ninacheka.
Tukasema hii ya Diana.
Yaani hiyo voice iko kwa akili yangu.
Mm?
Mbona umempa machungwa? Huyo ni Kolo. Hebu ongea venye Kolo anaambianga bibi yake juu ya machungwa.
Ngoja ninakula akiwoye you guys.
Hebu
Mm?
You can leave your day job, my friend. You are, we ni comedian. Ah ah.
JB atakuja. Diana alisema akiona tu hiyo dress ya green kwa ile profile picture ya JB roho yake inafurahia.
Mbona nimtafute anikome hata na mimi anitue.
So
Mm?
JB asi change profile jamani.
Aya, kwani ananipigia sasa?
Oh, by the way, Diana, did I play you the record?
Toa habari ya bebi na venye umemzururisha.
We, nimekumiss na we sikuje. Mm?
Nimekumiss na ndio nilikuwa nataka ati kuingia live. Nilikuwa hapo.
Ah, okay. Diana amemute. Nasema nilikuwa niliwachezea recording ya nani kweli? Ya Viskara. Did you really analyze it?
We, sikiza nikuambie Gracie, by the way. You remember when I was here na nikaanguka?
Hebu nikumbuke.
Sasa nikifanya umalaya tena nikampata live. Right? Leo hii tu I swear ameita jina yangu na akaniblock immediately. Nikirudi tena hivi I was blocked.
Na nani? Mwana.
Na Miskara.
Oh, really?
Ehe. Alikuwa live by the way, venye tulikuwa live hapa hivi.
Oh yeah, nakumbuka. I think I have a recording of that kwa sababu ya kublog. Niko nayo. Mpaka mimi nilikuwa nafikiria pia ameniblock because I didn't notice akizima live. Nilikuwa nauliza kama niliwachezea recording ya live yake ya jana because I was supposed to analyze it but I was alone.
No, hiyo ya jana ulituchezea.
Ah, okay. Oh, cut cut ulikuwa nikicheza?
Sikukuwa.
I think ni kama alisikia nikisema she's a joke and then nikapita hapo akaniblock immediately.
Nani alikublock?
Nani alikublock?
Nani? Miss Kara.
Mwanahera? Ah, okay.
Miss Kara.
All right.
Wacha nicheze recording kidogo for akina Kat. It was not a long recording, kidogo tu. So that tuko on the same boat when we are randomly trying to talk about what's up. Okay. Yeah, nilicheza from which phone? Hata nimesahau. Juu nilikuwa nashinda nikiwa transfer huku na kule. My goodness. Oh, iko kwa hii simu. Okay, acha niwa transfer. Haya.
Kwani Beauty ametupeleka kwa choo? Guys,
Anataka kucheza nini rekodi?
My name is MAMY.
JB.
Beauty, uko wapi? Nasikia tu kelele.
Sasa nachezesha recording ya Miss Kara.
Siko job, mi niko kwa nyumba koma.
Ala,
Hapo nafanya nini?
Hey, hey, bibi ya tajiri.
hiyo ni poa.
Twende
Eh,
Na nywele kanywele kamegrow.
nalo.
wewe nywele yangu.
Najua si rahisi uachilie nywele yako hivyo.
Eh, huwa si rahisi.
Mwanahera mambo.
Hey JB, I love you.
Love you too, boo. I love you.
Don't you ever forget that.
Hebu imagine D ungefall for that thing yenye iliyekwa kwa nani. Unajua alikuja hapo damage control.
Gani?
Nani huyu demu wetu huyu Mluya.
Huyo nani?
Dama.
Damari.
Damaris unajua alikuja pale juu ya aibu.
Unajua
Ile kitu alikuwa ameifunika hivyo akapeana ndio uonyeshe. Haimasi Steve said anything with the rest watoki vibaya.
Unajua watu wengi hawaku notice, watu wengi hawaja notice kitu Dama alikuwa anafanya.
Yeah.
Dama amekuwa akipost hiyo kitu ati alipata green card and a lot of people believe that she got a green card.
Yeah.
So now when Steve posted it, yeah, when Steve posted it and I noted the problems in it, ndio Steve sasa Dama akapata aibu akakuja kusema eti unafikiria anaweza kukutumia kitu yangu original.
Big Daddy congratulated her. Can you imagine? Can you imagine? Ile ni venye alikuwa cornered. Kila mtu angesikia kwa sauti what she was trying to do.
Yeah.
Aibu ndio ilimpata. So yeah, damage control.
Kujitoa aibu. Yeah, damage control, exactly. Steve, hi, Wild Fox. Thank you, Grace.
Haya.
Gracie, thank you. Yeah, thank you.
Ona Pimkadia
Guys, thank you. If you didn't come to my live yesterday, I appreciated you all. Thank you for the support.
guy, leo niko na time na niko na time ya hata comment section. Nitajibu kila mtu. We, nani
Oh.
Tap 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 guys.
huyu anauliza nini? Humanitarian visa.
Let me show Auntie Diana.
Guys.
Let me show Auntie Diana how one person is eating.
Cool. Nataka kujibu hiyo GK. Oh my goodness. Is that Oh, Travis, that's your popcorn?
Only for Travis.
Hi baby, how are you? I have missed you.
Are you okay?
How are you doing?
Eh? How are you doing? She's asking.
Yeah, do you Unajua, sometimes a lot of people like to talk about issues and they don't understand them. Hiyo tu ndo shida, unajua. There is no way you can change a humanitarian visa. And there's no way you can arrive in America with a humanitarian visa and then you leave your children behind. If you are in danger, your children are also in danger. That's how it works. So if I was going to be evacuated in from Kenya, I would be removed with my kids. That's what happened. Ningekuja now in 2016. So I want to talk about asylum because a lot of people like talking about, hey, Diana ni asylum seeker and all that rubbish and whatnot. Now, in America, the condition for filing for asylum is that you must do it 1 year between the time you arrived in America. If you do it outside of that period or time frame, it will be denied immediately. That's the number one condition, that it has to be done within a year of your arrival. And the reason why people file for asylum, there are very many and they vary. You cannot say you're filing for asylum currently today. You can't say that you're filing for asylum because of the problems between Raila Odinga, the Kikuyus and the Luos. It's not going to work. Because currently, Raila Odinga and the Gema community and Ruto and everybody wako pamoja. Huyo serikali akisema ya kwamba wanakimbia toka huyo Linda Okello. I'm counting to you people I know that actually you can relate to their stories. Unaona? Because polisi anaweza file for asylum akiingia hapa America saying that haezi aka continue to work for the regime because of the extrajudicial killings. Walikuwa wanaambiwa waue watu wa kutoka kwa kabila hii na yeye ni polisi. Mnaelewa? Vitu kama hizo. Haya, ukiwa journalist, if you're in the news, you're a person that now you are of the fourth estate because you're people who are in the media. So the government can be oppressing you as a journalist so that you do not disembark information that is helpful to the people. And so you can use that and file asylum. Hapo ndo sasa unapata kina Joy Gwendo hapo, because Joy Gwendo was a journalist, the senator that moved to America. I'm giving you real-time examples. So another thing that works for asylum is now hizi vitu dhuluma za kijinsia, and specifically FGM, because FGM in the United States is a crime. So ukija hapa ukitoka kwa zile kabila ambazo zinafanya FGM within the year yenye umefika hapa, ukisema ya kwamba unatoroka nyumbani kwa sababu wewe ni Mkisii ama wewe ni Mkuria ama wewe ni Mwaturkana ama wewe ni Msomali na huwezi ukarudi nyumbani kwa sababu unataka kukeketwa. Unawaelezea kwamba kwenu mila na desturi, and then you demonstrate in your story your origins, your family, your lineage. Get newspaper clippings, bring articles. You have to put all these things and documents in your story. You explain your story, get witnesses, signed affidavits right back from home in Kenya. People sign statements, attach their IDs, they are notarized. I tell you, paperwork for asylum ni mingi. Unasikia? You cannot change a humanitarian visa to any other visa. Please, GK, get this in your head. You can't. So, hizo vitu, the only thing that you can do when you come here on humanitarian grounds, you can find a person that loves you and they love you and they decide to file for you. That's the only thing you can do. But ati wewe mwenyewe ati unafikiria humanitarian visa can adjust, you can adjust it to green card. No, does not work like that. Doesn't work. Dama is a liar. Ati Dama said she changed it. Uongo. So, nilikuwa naongelelea FGM. So, ukiwa na FGM, ukiwa umetoka kwa community yenye kuna FGM, you can use that and you seek asylum. And guys, Getting asylum in America, it will take you up to even 20 years ndio upate vitu zako vizuri, hata ndio upate hata green. Yani asylum is a headache. Hata 10 years, hata 10, 12 ndio ulete watoto wako. I'm telling you, si mchezo.
Mm.
Ni crazy. It takes so freaking long. Kichwa yako itakuuma. Asylum is a long process. Kuna wenye wanangojanga hata mpaka 30 years hapa ndio uweze hata kufanya nini, pata nafasi ya kueven kubring your kids. It's crazy. Asylum varies case by case basis. It's just a whole, it's one of the worst things for anyone to ever try. It's just hard. And there are so many questions around asylum, unaona? Na ni hiyo ndio karatasi yenye uki miss na ukose kupata, that's it. Hakuna kitu, hakuna story, there's no excuse, unaona? So with asylum, they can also decide to tell you, we think that your country is safe.
Yeah.
Unaona?
Oh.
So we don't think that you, yeah, we don't think that Kenya is unsafe anymore, so we cannot grant you asylum. Unaona? Alafu kuna hii uongo yenye watu wamekuwa wakidanganya hapa ati ukitoka Kenya unaweza ukajisalimisha kwa serikali useme huwezi rudi nyumbani kwa sababu ati ya domestic violence. Guys, it's no longer working. In the year 2019, I remember it was removed because initially it was easier for anybody to come and say that anatoroka mume wake nyumbani mwenye amekuwa akimpiga, but domestic violence siku hizi ilikuwa it's been removed.
Mm.
Hiyo story ya kusema ati bwanako anakupiga Kenya, so ndio maana una file asylum, that one was removed. The only things that were passed by Congress when the trafficking and the U visa and the VAWA visa, because we need to talk about these things. Guy, the visas are many. Zingine hata sijui itakuwa gani na gani. So U visa is a visa that is granted to immigrants in the United States who have been victims of a crime or have witnessed a crime happening in the US.
Mm-hmm.
Hauna makaratasi lakini ulienda kwa duka mahali ukaona mtu akipigwa risasi. We ni witness. Risasi haikukupata lakini uliona. Unaweza pewa makaratasi hapa with a U visa. And you have to have a statement, a police report, unaelewa? And they got to be makaratasi, ulienda hospitali, you got therapy and everything. So U visas are usually granted very easily. They are some of the, yani ni rahisi kupata na pia ni ngumu because of documentation. Lazima ucooperate na polisi. There has to be a history of you being a witness, working with the police, going to court, giving your test, witness of accounts and everything, because they need a police report.
Mm-hmm.
Now, a U visa as a victim of a crime, it means either you are umepigwa risasi, umegongwa na gari na mtu intentionally alikugonga, ama umepigwa na mtu tu physically hapa, hiyo ni U visa. Unaelewa?
Yeah.
Yeah. That is a U visa. Or umebakwa na mtu. Mnanielewa?
Mm-hmm.
Ukiwa umebakwa na mtu hapa Amerika unapata U visa. Na huyo mtu amekubaka si lazima akuwe American citizen. Hata kama ni mtu mwenye hana makaratasi mwenzako ndiye amekubaka, U visa unapata. I hope tumeelewana mpaka hapo. Sitaki kusema hizi vitu na Kizungu. Haya, tunaenda kwa visa ingine.
Yeah.
Hiyo visa ingine inaitwa VAWA. Hiyo yenye nilisikia eti Big Daddy alikuwa anaambiwa na watu eti ya file. Wamama si ni majinga kwa hii platform.
Uh-huh. VAWA
Where? VAWA visa was passed during Obama's administration. The VAWA and the T visas were passed to protect people who've been victims of crime in America. The VAWA and T visa, U visa, they were passed in Congress and they became law. And therefore, hata sahi Trump akiamka aseme eti amezicancel, it cannot work. He cannot cancel them. They are part of immigration law.
already passed. Mm-hmm.
Yes, it was passed through Congress. So, the VAWA Is when you're married to an American citizen, na American citizen anaku abuse either financially, emotionally or physically. So you must prove kwanza eti uko married to an American citizen na anakudhalilisha. You must provide proof of those records na kila kitu, alafu unatafuta lawyer, alafu ana file. VAWA huwa inakuja haraka sana. VAWA, these are special visas for victims, by the way. They come very fast. Zinakwanga filed and within less than a year you have your paperwork. But the catch is you must have a lot of proof, things to demonstrate. First of all, number one qualification, married to a US citizen. Unasikia? Na hii tu si eti ni wanawake pekee, hapana. VAWA ina apply for both men. Hata man can file for VAWA. Umeelewa?
Mm-hmm.
Woman can file, man can file. Mwanaume mwenye anadhulumiwa pia anaweza chukua VAWA. Umesikia?
Yeah, kama King Master hivi.
So I don't know the wait time right now, but the time when I came into this country, I think VAWA was taking 1 year. But I think right now the wait time for immigration is way longer than before, which is fine. So ukiwa uko na evidence, ndio maana you have to produce. Oh, dear TikTok, I am talking about violence, VAWA visa. Please do not restrict my guy. Umeona hiyo notification we beauty?
Ndio hiyo, yeah. I guess in your life wanasema
Why mbona TikTok iniwache?
wanasema I guess in your life has violated our harassment and bullying policy.
Hey.
Kwa nani amekureport?
Ai, why hapana. But dear TikTok, I am not harassing or bullying anyone. I'm talking about special visas for victims in the United States. Please, TikTok, protect my life.
So they're telling me remove Diana Rose. Diana Rose live content contains themes that may find uncomfortable if they remain in your life. You'll be unable to And he can't.
Usinitoe. Usinitoe. Nimeshawaambia waniache. Just cancel it.
Mm-hmm. Tuendelee.
Na imagine ninajaribu kusoma na kusema na Kiswahili.
On topic, no, okay.
Ni topic, hakuna mtu ameripot, ni topic tu. Na nilijua ai wanikome na kesho ndio tunataka kuongelelea scholarships.
I tell you, aki Diana usinini na vile tunangoja hiyo. Mimi imeshangaa. I was shocked.
Imagine Akidi, kwani haukuona hata karibu aku attack by the way?
Tulikuwa hapa and I was like, yeah.
It became
Nilikuwa karibu inataka kukaa
Bounced
violence, bwana.
kama attack.
at you.
Na kuambia ukweli.
Hataki kuface ukweli. She doesn't want the truth also.
She doesn't want the truth, Kate.
That is what violence does to victims.
Kwa sababu she's still in love.
Yeah, she's in love, si nimesema.
Na hiyo ndio vitu nani anaonyesha.
Oi.
Yeah, she's still in love. Gosh, amekugeukia.
Na hiyo ukuwe funzo kwako Diana, nikuone tena.
Alafu nikakumbuka venye Aluoch alikufanyanga ukaita makarau, alafu akanini wakati Bigi alikuwa anamchapa, alafu akakugeukia.
Unakumbuka vile Alocha alinifanyia?
Yes.
Mpaka Alocha wakageuka ati niligoogle address yao kwa Google.
Imagine.
Why? Na kuna mpaka message yeye mwenyewe ndiye alinitumia.
Mama Lydia anakaa kukuruka futi 20. Si unaona mpaka saa hii ashasema wewe ndio ulimpea legal advisor.
Si ndio?
Mm? Unajua hiyo ni information kusema ukweli, hata wewe mwenyewe haujaisema, inamaanisha you wanted it to be known between the two of you.
Alafu mimi nikikujanga hapo, imagine.
There is no crime you committed, yes, lakini that was careless of her.
Can you imagine?
Where?
Can you imagine ati hata Google?
There's something
Eh?
When she wanted help, she came to you na ukamsaidia akapata hiyo financial help, support hiyo kidogo.
she said. There's something that she said that was so wrong. Ati sijui the law, ati she's following the law.
Watamu
How do you follow the law when the law doesn't say that the kids have to see the father? And the father is the one to look for the kids. The wife is not the one who takes the kids to the father. No.
Imagine.
Which law is that?
Amekugeukia by the way.
Wacheni niongee nitoke. Ni mtoto ndiye ananiweka kwa hii mood. Wacheni niseme kitu hata mimi. Eh, unajua mimi
Maliza ndakuwekea usikie vile alisema nikukumbushe. Endelea.
Na umeipost ama nitaitoa wapi? Juu hata mi nilikuwa nataka kutafuta hiyo clip.
Oh, hii clip niko nayo tu, nilikuwa nataka kuiblog.
Nilikuwa by the way, nilikuwa nikwambie kaa kando na yule mwanamke ako, yani akili yake iko kwa, let me tell you.
Eh.
By the way, unajua wako ako CRC juu ya watoto, juu ya Bigi.
Yeah, ndio nimerealize.
Kwa sababu hawezi pelekea mtu aliacha mtoto kwa gari winter, umpelekea ati hiyo ndio excuse ati juu yeye ndiye baba.
You know,
Mimi kwanza watoto ndio wezi ona.
Alafu why would it be very coincidental that they're going to the same, she's going to the same place where at Big Daddy is going to? Like, I mean,
Alafu
maybe Big Daddy mentioned it at some point and then she knew, okay, kumbe this is the plan. And then it looked like at yeah, she's going to change her life and blah, blah, blah. Me, I've always felt something off about Mama Lau, by the way. I'm gonna be honest.
You saw the way she was asked that question by Diana, akaruka hiyo swali.
umesema umekuanga
Ati nini?
Ati umesema umekuanga suspicious.
Me, I've always, like, anytime I do my analysis here, I'm always so mad at the fact that she does things and I'm like, I come on, Bana. You cannot bend that low. Like, why are you bending so low? Ati because of the fact that this is your come on, we have baby daddies and we don't even know where they went to. Like, I mean, the fact that mtu ni biological father to the child doesn't make you bow that low to that person. Ati, oh, you know the way they look, which, let me not talk. Let me,
Yeah. She's using the kids to get to the man.
I don't want to talk about it. It's annoying.
Nilimwambia akuja hapa niko na swali lingine nataka kumpatia.
Guys, si Hana alisema anarudi Monday.
Kaswende Mr. Kadinye. Mimi naweza kudinyia hata nikudinyie mamako. Ningekudinya naweza kudinya nikudinya na mamako.
Hey, this guy is foul mouth.
Huyu mwanaume huyu
Nao naweza.
anapenda kudinya wazazi wa watu. Aliambia hivyo nani?
Mimi I will always be Captain Samir. No one. I'm unstoppable. Mimi na bibi ya
Watu wanamwambia nunua mouthwash.
hadi anarukaruka amelewa. Never, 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 sio mimi. I'm too busy, man. I'm too busy with important things right now. Sina hiyo time. Never, never. Yeah. Ukiacha tu na shushu.
You know the problem with these women, JB, that I wanted to tell you, you can want to protect someone and reach out to them, but tena kesho kesho utawaona pamoja. Hiyo ndio shida, hawa wanawake kuna kitu
Mi nashuku, unajua Sabrina hajaongea anything negative about Samir.
I wanted to tell you the same thing.
Mi
She
that's why
nashuku watakuja kuungana.
can't because she knows. She's afraid.
Unaona mtu kama huu, hawa watu wako so toxic, hawa wanawake pia wako in that mix yenye hata ukiwaambia nini, huyu mtu atakuja hapa akiwatusi
Yeah.
a lot of bad things and then they'll go back. Unaelewa?
They'll go back.
Ni tu ndio maana nilikuambia Samir ni version ya ni Kisi version ya Big Daddy.
Yeah.
It's just a Kisi version ya Big Daddy, hakuna difference.
But the difference ni ati Samira anatumia coins zake hizi two coins $1 nini kuattract hao wasichana juu anajua wako na
Ati Zoom huko kwa Jacqueline, kuna nini kwa Jacqueline?
Guys, guys. MC Chris, what?
Judge unajua yuko, so they're just strangers kwa. Yes. Pamoja na Menwoi na
Huyo, hebu turudi huko kwingine, huyo mwenye maisha yake ilishaishanga, turudi kwingine huko.
Mimi nakunywa by the way.
Afadhali tusikize nani.
Peter X. Peter X hawezi kuwa mimi. Mimi siwezi kuwa. Si mlinisemanga hivyo kitambo, mmesahau. I can never be Peter for anybody. Never, never. Na iwezi niuma, iniume nini sasa, niumie nini? Kitu gani inaniumia? Iniume kusaidia mtu? Iniume kuhamisha mtu kutoka Githurai? Ama inaniumia nini sasa?
Githurai ni wapi?
My babe ako huku anapika. Babe, nikuonyeshane? Babe, nikuonyeshane ama nikuje nikuonyeshane huko? Mbona unacheka?
Yaani wametoka Dubai na kupika.
What is funny? Lakini kuonyeshane. I'm so happy, but I'm a bit drunk though. I'm a bit drunk. No, nimekunywa pombe mingi babe, angalia. Mali imefika. Nimekunywa mingi. Ah, si ile mpya, ile yenye ilikuwa imepaki. Ah, God.
Yes. Okay. Let's go to sleep.
Eti hao wanasema kuna mtu alikuwa anasema sijui unapika spinach soup. Sasa si hata kuamini, like, do you even have to cook? If kazi yake ni shwari. Did you even have to cook? Actually, I don't even remember you even like ah, wow, anyway. Ah, God, guys. Ay, kukuwa na pesa ni tamu. Tafuteni pesa guys. Usikuwe idle hivyo all the time, sijui mnapita pita kukunywa majai peke yake. Mtafutange na pesa pia. Maybe tunaenda wapi vacation next?
Wewe unataka tuende wapi?
Anywhere.
I will decide.
Wanasema tuende Saudi.
Saudi ni kurembo.
Saudi yenyewe ni kurembo. Ama tuende Cape Town ama
Yes.
Eh, huu ni HannaHannahBenta kwa hapo mwanaume akitukana watu mpaka baba zao vile atalala na wao.
Ati you look stressed, mimi niko stressed.
Na nilisikia alitukana mpaka Mama Benta last time.
Hata mjui, endeni Paris.
Mtakuja kunijua with the time. You guys see I'm new.
Kimikebe.
I'm new to the camera, so
Walmart, watu wenye wako US, kwani Walmart inalipa watu pesa ngapi? $20 per hour. And then he works for 8 hours.
Hebu sikia serikali.
Mimi si wa kwenu, mimi sina
Hizo ni pesa mzuri Kenya, hizo atawakunywa.
Kieni.
mimi si yule mwenye
But him is in America. Sasa I don't know.
Let me tell you this.
Amerika hawezi piganiwa.
Hebu weka Beauty tusikie kitu anasema mjini.
Mutini kidogo basi.
Wote, nobody can even come closer to that. Mimi the only woman mwenye amenifanya nika go crazy ni mwenye niko naye sahi. Other than that, nothing else. Nobody else can come closer to anything.
Nonsense.
And let me tell you this, anybody who has ever met my wife, she's beautiful. She's everything that you can ever wish for. She's a vibe. You can never, huwezi boeka ukiwa na yeye. She's intelligent. Ni mtu mwenye ana, yani,
Nani anacheka?
hamwezi understand. Hamwezi understand. Anyway, wenye wana understand, wana understand. I think hao wenye wanamfollow, the 900 people wenye wanamfollow, 900K people wenye wanamfollow, they know why wanamfollow, because she's really a vibe. She's everything that you can ever think in a woman. Eh? Uliona niliacha kila mtu kumpenda yeye. Eh? Do you think I'm stupid?
She's the best thing that you can ever have. Hiyo nayo you can debate about it. Mnaweza ongea, mupishane, mfanye nini. Wakati aliingia kwa hiyo nyumba hiyo peke yake, mwenye alikuwa anapweka hapa alisema, huh? You guys love each other. She could see it. She could see that the house was lit up. My driver hapa anaweza waambia peke yake. Thomas, nikupee simu uone.
Gosh.
He can tell you guys, HannaHannabenta, she's the best human being you can ever be around. Like it's, yani hata wenye wanampiga akina Muitia, akina sijui Koro, sijui what, they envy her. She's a woman of substance. She moves masses. She's the most beautiful woman I've ever seen. She's beautiful na ni petite, ni mdogo vizuri.
YTK kweli anajua ako juu.
Mimi nilikuwa matako kubwa tena nijipate nikidate mtu mwenye ako na matako kubwa yenye inanuka, siwezi tena kwa maisha yangu.
Kama alikuwa ilimpandisha.
Never.
What the hell?
Mimi petite, petite hivyo. Yani kama wewe ni petite hey, hata kukusongea kidogo.
YTK anajua ako juu.
Tuko na nafasi bado, sisi hatunanga shida. But nijipate tena mimi matako kubwa zenye zinanuka, zenye hazina mbele wala nyuma.
Abundance anajua ako juu.
Mwenye hata anatuma nudes kwa
Wacha tusikie kichapo vitu na mvuvi.
how stupid are you?
Thank you.
Kama unatumia mtu nudes, unatuma kwa TikTok, hadi unabaniwa account.
Kama ajui basi.
Unatuma nudes kwa TikTok. You don't know that TikTok ina yeah? You don't know that you don't take nudes on TikTok. Iko censored. You take nudes on TikTok, unatumia mtu. Hey. Nichipate pete, nichipate tena. I was warned, nikaambiwa ukidili na mtu mjinga siku moja atakuja kukupea aibu. Sasa angalia. Angalia sasa mahali tuko. Anyway guys, anybody who knows HannaHannabenta, they know for sure that she's a vibe. Nafikiria watu 900K wenye wamemfollow by mistake. She's everything that you can ever think. And my wife does never, and they will never smell. Will never. Hata ni yani, hey, anyway.
People expected you to say she's smelling.
Yani tusiingie hata kuongea tu ya nonsense.
Me, I think he's talking on parables. Ni kama anamuongelelea like
Dogo vizuri lakini
how do I anamock.
Anasema in short,
Ngoja uone ile aibu inaenda kufuata nani
Imagine.
nani Ahana.
it's not easy. Hakuna mtu
yani hata vile anamuongelelea inakaa exaggerated.
watu wenye
Haikai real.
Yes, it's not.
Hata you cannot, huwezi ukafeel kama anaongea from his heart.
Yeah, it's like a poem.
Unajua atakuja kusema ulizeni Sabrina kama nadanganya, uliza Sabrina.
Yeah.
Uliza, atakuwa na mchapa na hii matusi na anasema uliza huyo mwingine.
Na kale kamjinga kako kitchen kakipika kakicheka.
5 months nikaropokwa hapa nikakuwa mwenda wazimu.
Imagine.
Hey, wewe. Hey. Huyu na yeye akiko, hey. Huyu anajua kwanza, anajua venye ana, hey.
Mhm.
Wacha yeye. Mimi afadhali I lose everybody in the world, kila mtu nipoteze kila mtu kwa hii dunia, nibaki na yeye. I'm okay with that.
Kai, anamchekelea.
Guy, aki anamock. Mi naona kama anamock.
Anamchekelea.
Yeah, that is not real talk.
Si anamock indirectly.
Ni kama anamock.
Hey, Jesus.
Hey, mi naona atamtukana hivi karibuni.
Nanga mwanaume usema hivyo hata mmoja.
Yeah.
Exactly.
Si afadhali nini abaki na hakunanga.
Ai,
Twende nalo.
Na ni kijinga tu kinacheka cheka.
Najua wahusu, lakini nimepata screen record. Chekesha.
Ah, finally.
nitumie.
Koma.
I'm in love with my soulmate. Sasa mimi hamwezi niambia anything. There is nothing you guys can tell me. We are living our best life.
We are sorry.
We ever dreamed of. Ndio mnaona sina haraka na maisha siku hizi. Nimetulia tu, sina haraka na maisha. Thank you, Juliana. Thank you so much. Thank you so much.
Mliona mimi nimepigana vita ndio I get her back. This is the only woman I've ever fighted for. Niliacha hata wenye walikuwa wamekaa na mimi for years and years for her. Imagine. I cannot imagine what I saw in her. Chenye ako nayo hakuna hata wenye wanatype hapa ujinga hawana. Hawana. Huyu ako na nyota na amebarikiwa na anampenda Mungu na anajua kupenda na ana heshima zake.
Yeah.
She's a good girl. No, no, no lying. Hey, mimi, if you see me admitting, me I usually don't because kiburi yangu iniruhusu ni admit, but she's a woman of yenye sijaiona mimi mwanamke mwenye ananifanya I go crazy venye yeye alinifanya nikuwe crazy. Na si kwa ubaya, hata ukiangalia anybody mwenye ashai date na yeye, ashai heal.
Guys, mumesikia venye Sabrina alikuwa anasema ati nani ako na manudes zake na niye alikuwa anatumia Sabrina huyu chali nudes za Ana. Amesema akijaribu tu kidogo atanika na ashapatia kina Kolo.
Tena champiga vita, seme nini, ufanye nini? But I'm the lucky guy, guys. I'm the lucky guy. Mimi ndio nimebahatika kuwa na yeye.
Mm.
Sinanga stress siku hizi. Mnaonanga niko na stress, sinanga stress. Shida zangu, all my problems got solved wakati nilirudiana na yeye.
Ndio hiyo spinach inaenda kuwekwa supu.
Just kweli kweli. Ehe.
Wako kwake.
Ai, sielewi, unaanza kuongea kisungu mingi sasa.
Ati ako na house manager.
Nawachanganya.
We,
Wanajua hivyo. Hebu ongelesha watu wangu. Ah, ongelesha.
Na huyo naye ni mwingine, huyu ni rafiki yao ama wako hosted mahali ama
Wewe umepikia supu.
huku si kwa Hana.
sijui, sijawahi ona kwa naonanga tu akiwa amekaa,
Nilikuwa Ninasikia naishi Kilimani. Fear the
lakini naonanga kama amekaa, yani sijui background. Beba I know. Naona Kemia akicheka kwa WhatsApp. Gosh. Ah, Mama Princess, wacha nikutumie kitu hapa ucheke pia.
Oh, sisi hamtuwezi guys. Hii couple si level zenu hizi. Hii nayo we. Bro, tunaenda wapi hii wiki?
Haki JB nakuambia hiyo nini? Huyu anawezekea mtu sumu.
Mpaka namuhurumia akigai.
It's not normal.
Ona mpaka hiyo mpaka ka motivational quote ya kufanya kazi. Gosh.
I feel sorry I ever dealt with such people.
We,
Umetumia Diana?
this is weird. Nimetumia D nikose.
Umetuma wapi?
Kuna wale watu wenye sikosagi, nimekutumia nikatumia D.
Umetuma kwa ile 484.
Eh?
Umetuma kwa namba gani?
Wacha nikutumie kwa both.
Okay.
Haya, tuendelee Beauty. Haki tuna interrupt. Beauty.
Interrupt inabidi ni mute. Inapita though.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.